Songa mbele, wafugaji wa nyuki nchini wamepata afueni baada ya serikali kufungua soko jipya la asali kwa lengo la kuimarisha biashara ya bidhaa hiyo Afrika Mashariki. Akifungua soko hilo mtaani Eastleigh hapa Nairobi, waziri wa masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Penina Malonza amesema soko hili chini ya usimamizi wa mamlaka maendeleo ya Kerio Valley inalenga kupanua biashara ya asali katika mataifa ya kigeni ili kufaidi wafugaji wa nyuki nchini. Kaunti lengwa kwenye ufunguzi huu ni zile zinazokumbwa na utovu wa usalama kama vile Baringo, Pokot Magharibi, Elgeyo Marakwet na Turkana.
The increase of the market from now 130, and because we are targeted to go to 300 tons annually, then it means that we are able to increase the amount of money. We'll double the amount of money going to farmers.
And we really want to scale now to beat the market of over 310 million population. So honey is the product that is touching the people on the ground.
And therefore, for us, this is a great milestone. We are transforming lives in this country. We're touching on the very common farmer who is down there.